Baada ya uamuzi wa Sergio Carranza, basi kila mmoja katika familia ya Sergio alikuwa ana maoni yake ya kuongea. Tunaona Yuri alikuwa akimlaumu sana Martin Guerra kwa sababu alisema yeye ndo sababu ya yote yaliyotokea, lakini upande wa Gonzalo, Gonzalo alikuwa akimlaumu sana Sergio Carranza ambaye ni baba yake, na aliongea na Yuri na kumwambia una uhakika Sergio anaweza akawa amemsamehe mama na kuacha kumfukuza? Na tunaona Yuri alikuwa anaamini hivyo. Upande wa Moses, yeye anaendelea kupanga njama ili azidi kuwa karibu na Yuri mpaka kufikia hatua ya kumpa kesi aisimamie ili tu awe karibu naye. Na tunaona Yuri alipoipata hiyo kesi alijisikia vizuri na kufurahia, akiamini kwamba hakuna chochote kinachoendelea, lakini ilikuwa ni njama, na njama hiyo ilitoka kwa mchumba wake Moses, ambapo yeye alikuwa ameamua afanye hivyo ili kumsaidia, lakini Moses alimwahidi kwamba hata yote atakayotokea bado stili atakuwa anaendelea kuwa naye, atakuwa anaendelea naye, hatakuwa naye kwa maficho. Samuel anazidi kumuinda Gonzalo kwa sababu anataka alipize kisasi kwa ambacho kilikuwa kimetokea, lakini kabla ya kufanya chochote, tunaona taarifa zilikuwa zimeshafika polisi kwamba Samuel anamwinda sana Gonzalo. Kwa hiyo polisi walikuwa wako maeneo ya pale nyumbani. Tunaona hata siku hiyo ambapo Samuel alikuwa amekwenda kwa ajili ya kwenda kumpiga risasi Gonzalo, kabla ya kufanya chochote, basi polisi wanafika pale. Tunaona Samuel anajisikia hasira sana baada ya tukio lile kwenda kufanyika. Na tunaona upande wa Martin, pamoja na kwamba yeye alikuwa amekubaliana na kila kitu na kumwambia Alicia kwamba kila kitu kiishie hapo, basi kila mtu aishi maisha yake, basi still bado alikuwa anaendelea kuteseka sana kwa sababu anampenda sana Alicia. Sergio baada ya yote kutokea, na wote walikuwa wanaamini Sergio ameahirisha mpango wake, lakini leo Sergio anakuja na gari kabisa kwa ajili ya kubeba vitu vya Alicia na kusema masaa 24 yamekwisha kupita. Kwa hiyo amekwenda kuchukua vitu hivyo vihamishwe, alafu aende akachukue vitu vya Julieta na kuvileta nyumbani kwake. Upande wa Samuel yeye bado hajaacha kumuinda Gonzalo, lakini tunaona baada ya yote kutokea, Martin alimfuata Sergio Carranza kwa sababu alikuwa amefanya kama ameelewa, lakini alipofika nyumbani Sergio alishauriwa na Julieta na kuambiwa kwamba aachane na Alicia, asimpe nafasi tena ya kuendelea kuishi hapo. Na Martin alikuwa ameamua ku give up, lakini jambo hili lilimfuata aende akakutane na Sergio. Ni nini ambacho alikwenda kuongea? We usikose katika kipande ambacho kinafuata katika chaneli yako hii hii pendwa kabisa ya Invisible Identity.